إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. اتقوا الله تعالى حق التقوى، واتقوا النار فإن أجسامكم عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه، ولتنالوا الجنة نعم المأوى. فيا أيها المسلمون عباد الله, katika mambo ambayo kwamba ni katika usul za sharia ya Kiislamu ni jambo la mukhalafatul kuffar, kukhalifiana na makafiri. Hili ndilo jambo ambalo kwamba dini yetu ya Kiislamu imejengeka. Wala shakka haya ni mambo ambayo kwamba la yastaribu fihi insanun ya'lamu ad-din, hakuna mtu ambaye kwamba atakuwa na shaka kama anajua dini vizuri. Lidhalika ukiangalia tarikhi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mwanzo wake kana yuhibbu muwafaqata al-kuffar, yani muwafaqata ahli al-kitab, laysa al-kuffar. Alikuwa mwanzo Mtume Muhammad anapenda kuwaafiki ahli al-kitab, hata katika kaifia ya tarjilu sha'r, kukutana nyele Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanzo alikuwa akiwafuata. Kana yusdil, alikuwa akilalisha nyuma kama yusdilu nasara, kama vile wanasara walikuwa wakifanya. Kisha akhiru amrihi alayhi salatu wassalam, kisha mambo yake ambayo kwamba alikufa nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mukhalafatul kuffar, ni kukhalifiana na makafiri. Lidhalika fi ahadith kathira Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametuamrisha sisi tuweke ndevu na tukate masharubu kwa ajili ya kuwa khalifu mushrikun. Qussu ash-sharib wa arkhu al-liha khalifu al-mushrikin, kama fi sahihain au kama qala alayhi salatu wassalam. Kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema kuwa punguzeni masharubu na mufugeni ndevu, muwakhalifu ahlul kitab. Hii ndiyo hali ambayo kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikufa nayo. Kadhalika katika masala ya sabghu shayb, kuzitia katam au kuzitia hinna nyele nyeupe, kama ni ndevu au nyele za kichwa, mvi kama tunavyosema sisi Kiswahili. Mtume Muhammad kadhalika illa alituelezea pia khalifu almushrikin, tuwakhalifu hawa alkuffar. Na hapa kuna masala muhimu jiddan, lazim la budda an nunabbi kuwa nyele ambazo kwamba zinafaa ziwekwe katam au ziwekwe hinna ni nyele ambazo kwamba ni nyeupe. Ama nyele ambazo kwamba ni nyeusi, hizi si mashruu kupakwa kala yoyote. Hii ndiyo usawa. Ama nyele zikisha kuanza kutaghayyar, kuanza kupiga kala ya weupe, hapo sasa ndio unaanza kuzifanyia sababu. Lidhalika hii ndiyo hali ambayo kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliyekufa nayo, kuwa khalifu mushrikun. Kadhalika kwenye kisa cha qibla, alipofaradhishiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam sala, alikuwa mwanzo anaelekea Baitul Maqdis. Aliswali takriban miezi 16 au miezi 17.
Alikuwa anaelekea Baitul Maqdis, na kila akiswali alikuwa akiangalia juu akitamani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amgeuze ittijah ili ya Baitul Maqdis, kwa sababu ahlul kitab wanaelekea kule, akiomba apelekwe upande wa Al-Kaaba. Lidhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala kamteremshia aya, qad nara taqalluba wajhika fi as-sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram. Akamwambia ageuke upande wa al-Masjid al-Haram, yani upande wa Al-Kaaba. Hii ndio hali ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakupenda kuwawafiq ahlul kitab wala kuffar umuman kwenye hali ya aina yoyote. Lidhalika ahibati fillah, khutba yetu ya leo tutakuwa na tambihi kwenye masala ambayo kwamba yanahusiana na a'yad al-kuffar umuman, a'yad za makufar zote. Haifai Muislamu kuzipatia takdir, kuzipatia cheo mawasim kama hizi. Hakuna mawasim za farha au mawasim za furaha au na surur za aina yoyote ambazo kwamba zinapatikana kwenye jamii isipokuwa zile mawasim zimefungana na itikadi, isipokuwa zile mawasim zimefungana na itikadi. Na wewe kuziadhimisha mawasim kama zile na kuadhimisha mambo kama yale ni kuziadhimisha itikadi ambazo kwamba zimekhalifiana na itikadi za sharia ya Kiislamu. Hii ndio haki. Ayad ambazo kwamba ni za watu wengine, si zetu sisi, haifai Muislamu kuzipatia takdir kwa aina yoyote, kama tutakavyokuja nukuu baadhi ya fatawa za ulama na tutakavyonukuu baadhi ya maneno za masahaba ridwanullahi alaihim. Haifai kuzipatia kipao mbele chochote, hususan zikiwa zimefungamana na itikadi. Eid Miladi al-Majid kama wanavyoita, Eid ya kuzaliwa Isa alayhi salam. Awalan, an-nasara fi ikhtilafin fi amri Isa alayhi, wao wenyewe mwanzo wamekhtalifiana kwenye ambo ya Isa alayhi salam. Kuna wale wanasema yeye ni Mungu, kuna wale wanaosema yeye ni mtoto wa Mungu, kuna wale wanaosema yeye ni thalithu thalatha. Hii ndio hali yao. Kwa hivyo hadha kufrun billah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hakujiwekea mtoto wala hajatuamrisha sisi tujie tumwekee yeye mtoto, bali Allah subhanahu wa ta'ala tanazzaha wa taqaddasa an dhalik, lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Lidhalika hizi ayad ziko na munasaba wa kiitikadi, na Muislamu kuziadhimisha ayad kama hizi ni kuziadhimisha itikadi kama hizi, sawaan aqarra bidhalika am lam yuqirra bidhalik. Sawa sawa umekiri hilo kuwa mimi natukuza itikadi hii au hujakiri, lakini kitendo chako kinatutafsiria sisi. Na daiman mtu katika sharia ya Kiislamu yuamalu bidhahirihi, mtu anaangaliwa dhahir, amma batini yako hii ni siri anayojua ni Allah peke yake, sisi hatujui siri. Unapoonekana umedhihirisha kitu, utanasibishwa na kile kitu ambacho kwamba umedhihirisha, hata kama nia yako ni nzuri. Sisi hatuangalii nia wala hatujui nia. Huwezi ukaijua nia ya mwenzako iliyoko ndani ya kifua chake. Hii ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba atadhihirisha furaha kwa aina yoyote katika munasaba kama hizi, ajue kuwa amefanya jambo la haram na jambo la makosa. Asema Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina kafaru, enyi waumini, enyi ambao kwamba mmemsadikisha Allah na mkamwamini Allah pamoja na mitume zake, la takunu kalladhina kafaru, msiwe kama wale ambao kwamba ni makafiri, walimkataa Allah subhanahu wa ta'ala, wakamkanusha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haya ni makatazo, tumekatazwa sisi tusijifananishe na wao kwenye hali ya aina yoyote, sawaan kwenye mambo ya kidini au kwenye mambo ya kidunia, ni lazima tukhtalifiane na wao kwenye kila kitu. Asema al-Allama as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, yanha Allahu ta'ala ibadahu al-mu'minina an yushabihu al-kuffar. Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza waja wake hapa kwenye aya kama hini wasijifananishe na makafiri. Alladhina la yu'minuna bi rabbihim, wale ambao kwamba hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, au wanampatia Allah subhanahu wa ta'ala sifa za upungufu, wanampatia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ana mtoto, kuwa ana mtoto. Wala biqada'ihi wa qadarihi, wala watu ambao kwamba hawaamini qadha ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawaamini qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Minal munafiqina wa ghairihim, sawa sawa wawe hao kufar ni katika wanafiki au ni katika wengine wowote.
Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza kabisa. وروى الإمام أحمد في صحيحه في حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما. الإمام أحمد pia amepokea kwenye hadithi ya Abdullah ibn Umar, Allah mwele radhi yeye na babake, asema kwenye hadithi ndefu, mwisho anamalizia asema Mtume Muhammad, waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, na mtu yoyote ambaye kwamba atajifananisha na watu basi atakutanishwa na wao, wale ambao kwamba utajifananisha nao. Wala shakka hii mushabaha la taati illa bimahabba, huku kujifananisha na watu hakuji isipokuwa ni mahaba. Na Muislamu ni lazima awapende Waislamu wenzake, na Muislamu ni lazima ashikane na awaunge Waislamu wenzake, pasina kwenda kupenda watu ambao kwamba wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, asema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipofika Madina, alipofanya hijra akatoka Makka kwa ajili ya dini kwenda Madina, walahum yawmani yal'abuna fihima fil jahiliya, alikuta watu wa Madina wana siku mbili ambazo kwamba wanazisherehekea, wanafurahika ndani yake. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam faqal, inna Allaha qad abdala lakum bihima khayran minhuma, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ashawabadilishia nyinyi Waislamu hizo siku mbili ambazo kwamba mlikuwa mkizisherehekea wakati wa jahiliya, Allah subhanahu wa ta'ala amewabadilishia na amewapatia siku mbili nyingine kheri kuliko hizo. Hii ndio lisani ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, khairan minhuma Eidul Fitri wa Eidul Adha, Eid mbili hizi ndio mausim za watu kufurahika, hizi ndizo mausim za watu kusherehekea. Kama wewe unataka kusherehekea, sharia ya Kiislamu haijakukataza wala sharia ya Kiislamu haijapingana na farha, la, bali sharia ya Kiislamu inataka uweke kila kitu mahali pake. Sisi Waislamu tuko na sherehe zetu. Kwa nini sisi tuache sherehe zetu tuende tukafuate sherehe za watu ambao kwamba hawatuhusu, sherehe ambazo kwamba zimejengeka na itikadi potofu kama tulivyoelezea? Ni makosa. Na kalla sana sana utakuja kuona wale ambao kwamba wanajishughulisha na sherehe ambazo kwamba si zetu, sana sana utakuja kukuta wao wana taksir kubwa kwenye sherehe za Kiislamu zikija, hawazipatii takdir, hawazipatii cheo kabisa. Inamuingilia Eid mpaka ikatoka, wala huoni kuwa amebadilika vyovyote katika maisha yake, hali yake imekuwa ni ile ile. Lakini inapokuja kwenye mawasi za ayad za watu ambao kwamba si kina sisi, utakuja kumuona yeye sasa ndio amedhihirisha, imma kwa kuatil kazi, kwa kufunga makazi, au kwa kusherehekea, au kwa kuweka trip za matembezi, ayan kan, yoyote itakayokuwa, lazima ujue kuwa huku pia ndiko kusherehekea, hata kama hujatuambia wala hata kama nia yako si hiyo, lakini kuja kuhusu siku kama hizi kwa kufanya mambo kama haya ni ishara ya kuwa wewe unazipatia takdiri siku kama hizi, na hii ni makosa. ويقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز والذين لا يشهدون الزور, kwenye suratul Furqan Allah asema na wale ambao kwamba, katika kueleza sifat ibadir rahman, kueleza sifa za wale waumini ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwategemeza wao kwa jina lake, akawaita ibadur rahman, waja wa Mwenyezi Mungu Ar-Rahman, mwenye rehma nyingi. Na hii idhafa taktadhi tashrif, na hii ni idhafa ya kuwapatia cheo watu kama hawa. Asema miongoni mwa sifa zao, walladhina la yashhaduna zur, wale ambao kwamba hawahudhurii makosa wala madhambi. Sikiliza. Faqad fassara ba'd as-salaf kamujahidin wadh-dhahhak wa ibn Sirin, wote hawa watatu, wa ghairuhum, na wengine, fassaru anna az-zur a'yadul mushrikin, ni zile Eid ambazo kwamba ni Eid za makufar na mushrikun, wale ambao kwamba hawazihudhurii, la yashhadun la yahdhurunaha, hawaendi kuzihudhuria, kuziadhimisha, kuzisherehekea, kuzipatia cheo aina yoyote. Zinapita hizi ayad za mushrikun kama siku zingine zozote ambazo kwamba ni ayyam, ni makhluqat min makhluqati Allah subhanahu wa ta'ala, hawazipatii takdiri ya aina yoyote. Hawa ndio waja ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu na akawaita hao ndio ibadur rahman. Je, hali yetu leo hivi sahihi?
Ukija ukiangalia hata kama utakuja kuona paka mazingira pia yamekuja kutubadilikia sisi ahibati fillah kwenye mawasim kama haya. Wa hadha lilasaf ni makosa na haifai. Lazima sisi Waislamu tuangalia siku ambazo kwamba ni ayad za muslimun au yaumul jumaa ambayo kwamba ni eidun lilmuslimin, al-eidul usbu'i. Hatujakatazwa sisi tufanye taatili ya amal siku mzima, tufunge makazi siku mzima, bali Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, inapomalizika sala tokeni na mutatawanyike kwenye ardhi mutafute riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo kwamba hii ni yaumul jumaa, ni eiduna, ni idi yetu. Kadhalika hata fi yaum Eid al-Fitri wa fi yaum Eid al-Adha. Hatujawekewa sharia ya kuwa sisi tufunge kazi, tusimamishe mabiashara, tusimamishe makazi kwa sababu kuna kitu fulani. Hii haijatuhusu sisi. Ni lazima sisi tuendeleze kazi zetu kama kawaida. Kwa hivyo lidhalika ahibati fillah, kosa kama hili sisemi ni ukafiri, bali ni haram, kama alivyosema Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah kwenye kitabu chake Iqtida'u as-Siratil Mustaqim fi Mukhalafati Ashabil Jahim. Hiki ni kitabu muhimu sana ahibati fillah, ambaye kwamba amekitunga Imam Ibn Qayyim Taqiyuddin rahimahullah ta'ala kueleza namna ya Muislamu anavyofaa kukaa kando na itikadi potofu na mila mbovu na dini au itikadi ambazo kwamba si katika sisi Waislamu, kukhalifiana na kufar kama vile ilikuwa ndo akhiru amri nabii alayhi salatu wassalam, kukhalifiana na wao. Qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, asema al-Khalifa ar-Rashid Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, la ta'allamu ratanat al-aajim, msijifundisheni lahaja za aajim. Aajim yutlaqu ala kulli man siwa al-arab, ambaye kwamba si Mwarabu. Na hii ni itlaq sana sana inaenda kwa wale ambao kwamba walikuwa si Waislamu. Msijifundishe ndimi zao na lahaja zao. Leo angalia sisi vile tulivyovamiwa kiasi cha hali ya juu namna gani, hata imekuwa hali sasa lugha yetu aslan ndio lugha hii. Wala hili sio ni jambo la haramu. Hatusemi kuwa kutumia lugha nyingine ni jambo la haramu, la shak, la, hii si lakini ni ishara ya kuwa ya taadhim. Kwa nini sisi tuache lugha yetu, lughatul Islam, lughatul Quran, twende tukazichukue lugha ambazo kwamba si zetu? Wala shakka lau Umar atakuja kuona hali yetu sahihi, wacha kuchukua lugha ya ambao kwamba si sisi, bali hata tumechukua itikadi ya watu ambao kwamba si sisi, bali hata tumechukua sunan za watu ambao kwamba si sisi. Watu ndio ambao kwamba wanaishi. Imekuwa sasa ndio ishara ya arruqi wa tamaddun, ishara ya watu kuwa wameendelea, wamestaarabika kimaisha, watu kuiga mila na tamaduni za watu ambao kwamba si kina sisi. Alafu zile mila na itikadi na sheria na sunan za Kiislamu zimepewa mgongo na zimewekwa nyuma, watu hata hawazishughulikii. Bali leo mtu akijaribu kujishikanisha na sunna ya Mtume Muhammad, kuihuisha sunna ya Mtume Muhammad, ndani ya msikiti kutatoka vurugu ndani ya msikiti, na wanaohudhuria wote ni Waislamu tu, wanakuja kuswali kwa ajili ya sunna pengine moja tu katika sunan za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa nini? Kwa sababu nahnu fi zamani al-ghurba, sisi tuko hali ya ugeni, kama Mtume Muhammad alivyosema fi hadithin hasanahu al-Albani rahimahullahu ta'ala, bada ad-dinu ghariban, dini ilianza ikiwa geni, wa sayaudu ghariban kama bada, na itakuja kuregea dini ije vile vile geni kama ilivyoanza. Fatuba lilghuraba, basi uzuri ni kwa wale watu ambao kwamba wataonekana ni wageni. Shika dini yako vile vile, madamu wewe unafuata mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hujaambiwa kutazama mwenye kunungunika, mwenye kuridhika, mwenye kukasirika. Fuata ile ile mwendo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii ndio hali yetu. Maal asaf shadid, ni mara ngapi hutokea mavurugu misikitini kwa ajili ya imamu pengine amefanya kitu, au kwa ajili ya pengine kumetokea jambo fulani, jambo ambalo kwamba ni katika sunna ya Mtume Muhammad. Kwa vile sisi hatuijui tunaona mambo mageni. Ukimwelezea mtu anakwambia hayo ni mageni, sisi hatuyajui. Zamani kwani watu wa zamani walikuwa hawayajui? Hii ndio hali yetu, kwa sababu tumekaa kando na sharia na tumekaa kando na sunna ya Kiislamu, tumekwenda kutukua fastabdalnaha bighairiha, tukaenda kuchukua sunna za watu ambao kwamba hatujui. Lidhalika Umar asema la ta'allamu ratanat al-aajimi wala tadkhulu ala al-mushrikina fi kanaisihim, wala musiingie kwa mushrikun kwenye yale maabidi yao ambao kwamba wanaabudu waungu wao ambao kwamba si waungu wa haki, wala yani msende mkajumuika na wao wanapoingia kwenye maabidi zao kutekeleza ibada zao, marasim zao, kama ni vifo au kama ni matanga au kama ni Ibada au sherehe haifai Muislamu kwenda kuhudhuria. Lakini angalia leo ukija ukimwambia mtu atakushangaa, atakwambia kwani kuna ubaya gani? Dini iko kwenye roho ya mtu. Sahihi. Kwani haya aliyosema Umar alikuwa hajui kama dini iko ndani ya roho ya mtu? Alikuwa anajua, lakini ametutahadharisha kwa sababu ukianza utafungua mlango kisha utapita. Leo utashirikiana, kesho utazungumza, kesho kuta utaitakidi na utafuata. Hivi ndivyo mtu anavyopotea. Ukiwa unatoka wewe hujishtukii, lakini ukishafika kando sasa hapo ndio shida wewe kuregeshwa. Dhalika asema Umar radhiyallahu anhu, fi kanaisihim yawma idihim, siku za Eid zao, hata kama ni kwenda kuhudhuria mazishi. Kuna mtu katika kufar ambaye kwamba alikuwa na fadhila kwa Mtume Muhammad kama ami yake Abu Talib, babake Ali ibn Abi Talib. Huyu alikuwa na fadhila kubwa sana kwa Mtume Muhammad. Mwanzo ni ammi yake fi nasab, kisha ni mtetezi wake mkubwa, alisimama na yeye mpaka kufa, hakumwacha kabisa, kila aina ya hali, mpaka kwa mali yake pia alimtetea Mtume Muhammad. Lakini alipokufa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alimwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna ammaka al-kafir qad mat, ammi yako amekufa. Mtume Muhammad alimwambia Ali, idhhab fawarihi, nenda kamfinike. Wala yeye hakwenda, wala yeye hakuhudhuria, pamoja na ile daraja ambayo kwamba alikuwa nayo ammi yake, kumtetea, kumsaidia na kumpenda, na Mtume Muhammad pia kadhalika kumpenda ammi yake, hakwenda kuhudhuria. Na huyu ni ammi yake ambaye kwamba hata Mtume Muhammad alimhusu na shafaa khas min baini al-kuffar, wote huyu atapewa shafaa yake peke yake, ma annahu kafir, lakini amehusiwa na shafaa lidarajatihi wa manzilatihi wa fadlihi. Lakini maa dhalik Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hakwenda kuhudhuria wala hakwenda kujumuika. Itakuwa kwenye marasimu mengine ya wanasiasa au ya mambo ambayo kwamba hata hayaeleweki, watu wanakwenda wanavurugana, wameingia moja kwa moja. Lidhalika ahibati fillah, hii ni makosa na wala haifai. Sisi nimalizie na fatwa ya Lajna Daima biriasati Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala, asema la yajuzu lilmuslim, haifai kwa muislamu an yusharika al-kuffara fi a'yadihim, kujumuika na makafiri kwenye Eid zao. Yudhhiru al-farha was-surur, adhihirishe furaha na furaha hadhihi almunasaba, wa yu'attil al-a'mal, mpaka ende afunge makazi, asihudhurie makazi, sawa kanat diniya au dunyawiya, sawa sawa iwe ni munasaba za kidini au ni sherehe za kidunia. Lianna hadha min mushabahati a'da'i llahi almuharrama wat-ta'awuni 'ala al-batil, kwa sababu hii ni katika kuwasaidia hawa kuffar, na pia kadhalika hii ni katika kusaidiana kwenye batil, haifai. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Fa ayuha almuslimuna ibadallah. Kwenye khutba ya pili tutamalizia na tanbih ahibati fillah. Tanbihi yenyewe ni kama tulivyotangulia kuzungumza mwanzo wa khutba, tukasema kuwa vile hali ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliyokufa nayo ilikuwa ni mukhalafatul kuffar, ni kukhalifiana na makafiri. Leo sisi watu wanasherehekea Eid ya kuzaliwa Isa alayhi salam, na baadhi ya Waislamu wamejitungia wakajizushia ibada ya kumsherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yale ambayo kwamba Mtume Muhammad ametukataza, yale yale sisi tumekwenda kuingia pale pale, sawa tunajua au hatujui. Haimaanishi sisi likipatikana jambo lolote kwa watu ambao kwamba si watu wazuri na sisi Waislamu tupate badala yake. Leo watu wanakuambia oh, watu wanaangalia film ambazo kwamba si mzuri, basi tutengeneze film za Kiislamu. Leo watu wanasikiliza nyimbo, basi na sisi tuweke nyimbo za Kiislamu, anashid za Kiislamu. Haya, mwisho watu wakiweka baa na sisi tutaweka baa za Kiislamu. Watu wakiweka madisco tutaweka disco za Kiislamu. Mwisho tutabakisha nini katika dini sisi ahibati fillah? Tutapoteza dini yote mwisho kwa ajili ya hii hali ya kufananisha na kujifananisha na watu wengine. Kumpenda Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam haiwezi kuwa ila vile masahaba ridwanullahi alayhim walivyokuwa wakifanya. Hawa ndio waliompenda Mtume Muhammad kiukweli, kwa hali zao na mali zao na damu zao na kila kitu chao walikitoa kwa ajili ya kumnusuru Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hebu angalia tarikh zao, nani aliyeweka mawasim za farha na surur na sherehe kwenye mawasim kama hizi? Nani alifanya jambo kama lile?
Hakuna hata mtu mmoja ambaye kwamba alifanya. Lidha al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah asema kwali Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuwanyima wale ambao kwamba ni afdalu alqurun, karne sahaba ndio karni bora katika umma Muhammad. Allah awanyime wale khairi, aje tupatie sisi leo khairi? Kwani sisi ni bora kuliko wao? Sisi si bora kuliko wao sisi, bali sisi adhaf bikathir. Wa ma dhalika wao walikuwa asbaq ila alkhair, wana hamu zaidi na pupa zaidi kwenye kufanya khairi na kufuata khairi, lakini mambo kama haya hawakuyafanya. Umar ibn al-Khattab fi sahih al-Bukhari alimwambia Mtume Muhammad, la anta ya Rasulullah ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi, wewe Mtume Muhammad mimi nakupenda wewe sana, lakini mwanzo najipenda mimi kisha nakupenda wewe. Mtume Muhammad akamwambia, la ya Umar hatta akuna ahabba ilayka min nafsi, bado hujakuwa muumini wa kisawasawa Umar, hatta akuna ahabba ilayka min nafsik, bali kuwa mu'min ni paka mimi Mtume anamwambia Umar nipendeze zaidi kwako hata kuliko nafsi yako. Pale pale Umar akarejelea akamwambia, fa innahu al'an ya Rasulullah la anta ahabbu ilayya hatta min nafsi, alimwambia wewe sasa wapendeza zaidi kwangu hata kuliko nafsi yangu. Mtume akamwambia al'ana ya Umar, sasa Umar umekuwa muumini wa kisawasawa. Huu ndio ukweli wa masahaba. Kwa hivyo Mtume Muhammad shahida ametupatia shahada kwenye hii hadithi kuwa Umar anampenda Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Haya basi tuangalie tarikhi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Alikuwa anayo mambo kama haya ya kuweka ihtifalat na mawasim za furaha na sherehe kwenye Uislamu ati kwa ajili ya mezaliwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Hakufanya mambo kama haya. Lidhalika la khaira fi, hapa hakuna khairi ndani yake. Mtu anakuambia pale kuna soma Qur'an, pale kunafanywa hivi, pale kunafanywa hivi. Ya akhi, khairi hawangenyimwa wale tukapewa sisi. Kwani sisi ni bora zaidi kuliko wao? Mbona wao hawakupewa? Kwani Qur'an haina mahali pa kusoma paka kwenye maulid? As-salatu ala nabi haina mahali pa kutajwa paka kwenye maulid? Basi wewe kama humswali mtume paka kwenye maulid, anta dhaifu iman. Wewe ni iman dhaifu sana wewe. Wampenda mtume gani wewe? Ungojee mwaka uje uzunguke, ije Rabiul Awwal ndio usherehekee ati wamswalia mtume, ati wasoma Qur'an. Anta kadhab, wewe ni mrongo. Bali yule mu'min wa kisawa humswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kila siku na kila wakati, na husoma Qur'an kila siku na kila wakati. Huu ndio mu'min wa kisawa. Kwa hivyo kama ni ibada tuzifanye ibada vile sheria ya Kiislamu inavyotutaka, wala tusijibunie sisi njia ambazo kwamba haziko katika sharia tukadai ziko katika sharia. Njia kama hizi zitutukulie muda wetu, wakati wetu, pesa zetu, nguvu zetu, kisha natija la shay, sifran, hakuna kitu utakwenda kupata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. هذا وصلوا وسلموا على البشير النذير والسراج المنير المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.